Midfield ya mpira Hassan Kapalata.
Ndio.
Mechi leo umeionaje kwanza?
Mechi nzuri, mechi nzuri. Na sisi tulijiandaa kwa ajili ya mechi hii, tulijua mechi itakuwa hali hii.
Ndio.
Kwa hiyo tukajiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza kwenye hali yoyote ambayo tutakutana nayo.
Kuna watu wanasema hali ya uwanja imewasaidia kupata matokeo haya mliyopata point moja
Hapana, kwa sababu Yanga wameshinda tatu juzi wapi kule Mwanza. Hali ya uwanja kama hii.
dhidi ya Singida.
Hali ya uwanja kama hii wameshinda tatu.
Ndio.
Kwa hiyo ni game situation tu inatokea. Wao walivyoingia sisi tulijua wanakuja kucheza vipi, mwalimu katufundisha. Tumewaona mechi ya juzi waliocheza dabi yao. Kwa hiyo tulikuwa tunajua wao wanacheza vipi, wanapita sehemu zipi, tumeziminya zile sehemu ambazo ni bora kwao.
Alama moja mlioipata leo imewasaidia vipi ama imewekaje katika msimamo wa ligi?
Alama moja ni nzuri kwetu kwa sababu siku zote timu kubwa ni timu kubwa, lazima kwanza waheshimu. Kwa hiyo unapocheza na timu kama Yanga, timu nyingi zinafungwa na timu kama Yanga. Kwa hiyo unapopata moja kwao, ina maana zile timu zilizofungwa lazima unakuwa umepiga gap moja. Ndio maana kama leo baada ya ushindi kuna nafasi tumesogea.
Kuna ugumu gani wa kukutana na watu kama kina Khalid Aucho katikati ya uwanja na kina Aziz Ki? Ugumu ukoje ugumu?
Ugumu upo kwa sababu kwanza kabisa, yani unapokutana na mchezaji ambaye ameshacheza mechi nyingi za mashindano, wewe ndo unapata darasa kubwa kuliko yeye, kwa sababu yeye anakuwa na confidence kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo ili wewe ucheze zaidi yake, ucheze zaidi yake, lazima kwanza umuheshimu talent aliyokuwa nayo na huo uzoefu aliokuwa nao, kisha uongeze wewe kitu cha ziada. Lazima wewe ukimbie zaidi yake ili uweze kucheza, kwa sababu ukitaka kucheza kama yeye atakuzidi piga pale, na wewe ukitaka kucheza kama yeye utatuliza, utapiga pale.
Unapotea.
Hakuna kitu cha ziada utakachokifanya. Lazima wewe ufanye movement nyingi, utoke sana jasho ili umzidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulijiandaa, tulijua hawa ni watu ambao ma talent, wana kila kitu, wazuri kwenye kuficha mpira. Kwa hiyo tukawa tunaacha wakituliza, wakigeukia kwao, tulikuwa tunaruhusu tu back pass, ila penetration pass tulikuwa turuhusu. Ndio kitu ambacho kimetusaidia zaidi.
Tunashukuru.
Shukrani.